Ndani ya career yake kwa sasa hivi. Jemedari Saidi ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia kuhusiana na vinavyozungumzwa kuelekea kwa Aziz Ki kwa madai ya kwamba kiwango chake kimeshuka. Jemedari amesema misimu haifanani katika mpira. Akasema Aziz Ki naye ni binadamu. Mapema sana kusema Azizi ameshuka kiwango, watu wanajisahaulisha. Azizi alivyokuja alipata shida, lakini alivyowasha akawasha. Mpira ndio uko hivyo, kwangu ni mapema mno. Ni kweli kiwango cha Aziz Ki kimeshuka, Ray?
Huyu Azizi ambaye kwenye qualification phase aliscore 5+ goals kwenye ligi, ana assist mbili katika mechi tatu ambazo klabu yake imecheza. Kuna namna expectation ndo zinatufanya watu tuanze kuona mtu atoe kile kitu ambacho anakitoa, kwa sababu
Tufanye ni expectations ambazo ndizo watu wanazoona. Wanataka afanye nini? Yaani nini ambacho
ndo hapo nakuja, kwa sababu lengo la Young Africans kumleta Stephane Aziz Ki kwenye club ni kuwa creator wa team.
Yes.
Kwenye mechi tatu ambazo klabu imecheza, yeye ka create nafasi mbili ambazo zimekuwa goal. Sio ka create nafasi mbili, ka create a lot of chances, lakini hizo nafasi, katika hizo a lot of chances nafasi mbili zimetumiwa kupata mabao katika mabao manne ambayo klabu imefunga. Ina maana kwenye asilimia 50 ya mabao ya Young Africans mpaka sasa yametoka kwenye miguu ya Stephane Aziz Ki.
50 zinatokea kwa Aziz.
Unaniambiaje kiwango cha huyo mtu kimeshuka? Yaani kuna namna, kuna vitu huwa tu vinaibuliwa vinaibuliwa ili kuweza kuwaondoa wachezaji kwenye reli, lakini expectation, aliperform last season, alitoa 20 plus goals kwenye ligi, alitoa more than 5 assists kwenye ligi. Watu wanataka kukiona kile kitu kwa haraka zaidi. Katika mechi ya nne wanatamani tayari awe na assist sita mpaka saba. Kuna watu wanadili na assist za watu wengine wanamcompare na Stephane Aziz Ki kwamba okay, kama Fei kashatoa more than 3 assists, kwa nini Aziz Ki hajatoa? No. Yaani ligi ni marathon, so sprint kwamba huwa unakimbia mpaka hapo shughuli imeisha. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 10.
Wa 10.
Ligi ipo mpaka mwezi wa 5. It's too early to judge kama kiwango chake kimeshuka, lakini mi siwezi nikamjudge kwamba kimeshuka kati kwenye magoli manne ambayo klabu imefunga, yeye magoli mawili yametoka miguuni kwake, amechangia asilimia 50 ya magoli kwenye ligi, lakini pia kwenye qualification ya kucheza hatua ya makundi kwenye Champions League amefunga more than 5 plus goals na
Na mkundi.
Yeah.
ana assist mbili kama sikosei. Unaniambiaje kiwango cha huyo mtu kimeshuka? Nafikiri sijajua mtu alitumia vigezo gani kuangalia kama kiwango chake kimeshuka, lakini mimi nafikiri is there, lakini bado is too early pia kujudge kwamba kwa nini kiwango chake kiko hivyo. Lakini pia yani yale magoli ambayo anatoa ile ni bonus. Yani Young Africans haikumsajili Stephane Aziz Ki aje kuwa top scorer, ile ni bonus ambayo anatoa, yani kama salad tu kwenye chakula kwamba mimi hii ni bonus yangu nyie kwenu.
Score.
Na ubaya ni kwamba Tanzania ukimsaidia mtu yani inakuwa ni deni.
Anakudai.
Yani Azizi aliisaidia Young Africans kwenye magoli 23 ambayo aliyaweka, kwa sababu yeye walimleta kama creator, ali create chances, lakini pia akawapa bonus ya kuscore goals. Wao wanaamini kwamba kwa vile alisaidia msimu uliopita, basi msimu huu inatakiwa iwe ni deni. Haitaki kuwa hivyo. Mhukumuni Azizi pale ambapo
Otherwise Gamondi ambadilishe nafasi.
mhukumuni Azizi pale ambapo acreate hata chance moja, atoi assist, hapo unaweza kusema okay, ina maana jukumu lake mama ambalo lilimleta Young Africans alitimizwi, lakini lile ambalo lilimleta amelitimiza. Nyie mnataka ile bonus sasa awe anagawa kila siku. Haiko hivyo, hata kazini bonus haitolewi kila siku. Shehe.
Wewe unapewa kila baada ya muda gani bonus?
Ataongea nje ya kamera. Mbona kama unanijaribu
Nataka simu za nyumbani zianze kuita.
nyumbani hapa, tililili, kumbe una maisha.
Kumbe na bonus mwanangu.
Hapana. Una bonus. Usinigombanishe na ndugu zangu.
Vipi Juma? Aziz Ki wewe unamuonaje kwa madai haya ambayo yanaendelea kwa watu kudai kwamba kiwango chake kimeshuka?
Azizi mi namuona ni yule yule kwa sababu ya kitu kimoja, si ndio? Hebu tizama pre-season walioifanya kule Afrika Kusini. Kafunga sana, si ndio?
Yep.
Njoo kwenye ngao ya jamii, kafunga. Njoo mpaka kwenye upande wa hizi mechi ambazo Young Africans wameenda kwenye upande wa hatua ya makundi. Kwenye hizi mechi nne tu pekee amehusika kwenye magoli mawili, lakini amescore magoli manne.
Ina maana kwenye mechi 4 ambazo Yanga wamecheza, 2 nyumbani, 2 ugenini, Stephane Aziz Ki ana mchango wake wa magoli 6, si ndio? Ina maana kwenye kila mechi amehusika kwenye kila goli pamoja na kutengeneza magoli 2 kwenye mechi 2. Hauwezi ukasema kwamba ni aina ya wachezaji ambao wako flop. Na yeye mwenyewe aliweza kuzungumza hata msimu uliopita baada ya msimu kumalizika akiwa mapumziko, kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa akiongea na kina Pliva na kina Lwatan. Akasema msimu ujao hataki kuwa top scorer. Akaulizwa kwa nini? Akasema natamani zaidi kutengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko kufunga. Na alitabiri before hata Dube kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, akasema Dube yupo ambaye atakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kufunga, na akasema Dube kuna possibility kubwa akawa ni top scorer. Interview ya Hersi alizungumza akasema kwamba Dube asipofikisha magoli 20 ina maana Young Africans watamdai. Kwa nini sio kwa upande wa Stephane Aziz Ki? Sio jukumu lake. Pressure ipo kwa kina Dube, kina Clement, kina Msonda, kina Winga, si ndio?
Amsonda sasa hivi winga.
Kwa nini hawafungi? Kwa sababu hilo ndo jukumu lao. Lakini unapokuja kwa upande wa Stephane Aziz Ki, tutauliza kwenye nafasi ambazo Yanga wamekuwa na wanazitengeneza.
Yeah.
Yanga kwa mechi moja wana uwezo wa kutengeneza mpaka nafasi 15. On target tunaona mechi inaisha Yanga wana on target zaidi ya 7. Goli limepatikana 1. Bado huwezi ukamdai Stephane Aziz Ki.
Yaani tunakuelekea sasa hivi Aucho ataanza kudaiwa magoli.
Au Baka Alea hivi anakuwa top scorer.
Si anacheza Yanga, Baka muda alichokifanya last season tayari sasa hivi watu wanaanza kudai kwamba kwa nini afanye hivi.
Yeah.
Yaani kile ambacho unafanya kama extra kuna muda inageuzwa kwamba ni jukumu lako.
Ndio jukumu lako.
Kwa Dennis sasa.
Na ndo hawa watu ambao wanasema Jean Charles Ahoua sio mchezaji mzuri kwa sababu apigi chenga, sijui a dance with the ball, watu wanakwambia ni mchezaji wa kawaida, lakini anaregister kile kitu ambacho amesajiliwa kwa ajili ya kufanya hivyo, lakini watu wanakiignore kile, wanataka wao ufanye.
Ameajiriwa kufanya.
Yani kila mtu ana, yani kuna kila mtu ana kitu, yani mfano mimi Azizi namtaka huyu.
Wanataka burudani yani kila.
Sasa uwezo ukaishi hivyo, timiza majukumu yako. Ukishindwa kutimiza yale majukumu ndo watu wakuhukumu, lakini kama unatimiza yale majukumu yako mama, hizi extra si haki kudaiwa.
Lakini hata Azizi ujue msimu uliopita alianza slow sana kama mnakumbuka.
Hata wakati anasajiliwa, kwani alianza amewaka?
Yes. Kwanza nao moto. Yaani moto nadhani umekuja kuchanganya hapa katikati kwa sababu mpaka Simba wanacheza ile mechi Yanga wanacheza ya Novemba 5 ile, wanamfunga Simba goli 5. Ukiangalia mchango wa Stephane Aziz Ki nadhani alikuwa kama ana goli 3 tu pekee. Kwa hiyo haiwezi ikamfanya kuweza kumtia pressure kwa kipindi hichi. Angalia wote ambao walikuwa wanaongoza kwa magoli msimu uliopita. Mwangalie Feisal, mwangalie Aziz Ki. Nadhani wamekuja kuchanganya kipindi cha katikati. Mechi ya kwanza Feisal inaanza dhidi ya Tabora, aliscore magoli 3, mechi ambayo iliisha ndani ya dakika 19 tu pekee. Lakini baada ya pale kuna season ambayo alikaa pasipo kuweza kufanyaje, kuweza kufunga. Lakini kwenye ratio ya kutengeneza nafasi bado alikuwa anatengeneza nafasi. Naamini baada ya Dube kuondoka pale ndo ilipokuja kupatikana chance sasa ya nani? Ya Feisal Salum kubadilishwa majukumu na tukaanza kumuona akifunga kwa idadi kubwa sana ya magoli. Kwa hiyo naamini bado muda ndo kwanza tunazungumza ni mechi 3, si ndio? Kwenye ligi tuna zaidi ya michezo 27 ambayo bado anayo. Sio tu kwa upande wa Stephane Aziz Ki.